Na wewe hauoni future ya maisha yako, yamkini na wewe hauoni biashara yako inaenda wapi, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu yupo aliyemponya Bartimayo toka tumboni kwa mama yake, yuko jioni ya leo, anataka kupe msaada. Bartimayo akamwambia Yesu, ninataka kuona, ninataka kuona. Yesu akamwambia, kwa imani yako hii basi anza kuona. Bartimayo alipoona akaanza kurukaruka, akasema sasa ninaona. Nataka nikwambie, yamkini kijana mwenzangu, maisha yako yaone, kila ukitazama bado hauoni mbele, kila ukitazama hauoni mpenyo, lakini nataka nikwambie Yesu yupo jioni ya leo. Yesu ni mwenye upendo, Yesu anayebadilisha, Yesu anayeokoa, Yesu anayejibu, yupo jioni ya leo. Aliyezaliwa, aliyetabiriwa na Isaya, aliyezaliwa yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya shida na mateso ulionayo. Haleluya, haleluya! Yesu yupo kwa ajili ya shida za watu. Yesu sio amekuja kubagua. Sisi binadamu ndio tuna ubaguzi, ila Yesu hajaja kubagua mtu. Ndio maana ukisoma yule Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sio Mungu aliwapenda Wakristo, Mungu aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu akawatazama wanaoishi katika ulimwengu huu, akawaonea huruma. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 na mstari wa 28 anasema, njooni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alipotazama akaona watu wamelemewa tena na mizigo ya dhambi. Alipotazama akaona watu wamelemewa tena na mizigo ya kuonewa. Alipotazama akaona watu wamelemewa tena na shida nyingi. Lakini jioni ya leo, jioni ya leo, hizo tabu zako, hiyo mizigo yako, hizo shida zako, watu wa misumi, liko jina la Yesu, liko jina lenye uwezo, liko jina lenye nguvu, liko jina linalobadilisha historia za watu, historia za watu.
Amen.
Liko jina lenye uwezo, liko jina lenye nguvu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Liko jina linalobadilisha historia za watu, liko jina linalobadilisha nguvu za watu, liko jina linalobadilisha biashara za watu.
Amen.
Na jioni ya leo, likimbilie hilo jina, likimbilie hilo jina, likubadilishe, likubadilishe. Umeteseka vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Leta hiyo mizigo ulionayo, mizigo ya dhambi, Yesu ataipokea. Haleluya,
Amen. Sema tupone baba.
haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mizigo iko ya aina nyingi. Kila mmoja hapa alipo ana kifurushi chake cha dhambi.
Sema tupone baba, sema tupone.
Una dini au una dini, lakini ulipo hapa una kifurushi chako cha dhambi.
Hapo hapo.
Maandiko yananiambia na neno la Bwana linaniambia kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, kila mmoja ataubeba msalaba wake mwenyewe, kila mmoja atabeba dhambi zake mwenyewe. Hakuna dhambi za mama yako wala za baba yako utakazozibeba. Lakini jioni ya leo Yesu anaeleza, anasema mimi ndiye njia ya kweli tena na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupita kwangu. Hakuna anayeweza kwenda kwa Mungu bila kupita kwenye mikono ya Yesu. Sikiliza nikwambie, hata Qur'ani ninaipenda sana, imemzungumzia Yesu ikasema, Isa bin Mariam ndio atakayekuja kuhukumu tena ulimwengu. Sasa sababu ninaipenda.
Vitabu vyote viwili vikubwa vimeandika habari za Yesu. Ukisoma Korani inasema Isa bin Mariam, ukisoma Biblia sisi tunamwita Yesu. Nataka nikwambie kama manabii wamezungumza, na jioni ya leo ninazungumza sasa.
Yes.
Hakuna anaweza kwenda kwa Baba bila kupita kwenye mikono ya Yesu aliye hai.
Yes.
Na ndio maana Yesu akajitambulisha akasema, mimi ni maji, tena maji ya uzima. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa Yesu, hakuna mtu anaweza kufika kwa Mungu bila kupita kwenye mikono ya Yesu. Na jioni ya leo likimbilie jina, jina lenye msaada. Umekosa msaada kwa muda mrefu, umekosa matumaini tena kwa muda mrefu. Nataka nikwambie, umekata tamaa ya maisha, lakini jioni ya leo liko jina likupe maisha mengine, liko jina likubadilishe historia ya maisha yako, liko jina linaweza kukubadilisha wewe mtu wa misumi, lina uwezo wa kukubadilisha ukawa mtu mwingine. Wakabaki wanashangaa, wakabaki wanaulizana, ulikutana na nani? Unaambia nilikutana na Yesu, huyu Mgalilaya, huyu mwanaume mwenye upendo. Haleluya!
Amen. Sema Baba tupone.
Sikiliza nikwambie, wanadamu tulivyo wanafiki. Yaani hapa ulipo hapa, ukirudi nyumbani, mke wako au mume wako anaweza kukwambia maneno yote mazuri, ninakupenda la azizi nyonga mkali aini. Watu ni wanafiki nyingi. Yaani amekazana kabisa, ninakupenda, nakwambia kufa na kuzikana. Sasa yale mapenzi mahaba ya mwanzo mwanzo, utasikia na kuona kwenye glasi. Acha uhuni wewe, glasi gani unayemuona?
Sema Baba.
Eti ninakuona kwenye kibakuli. Hakuna kukuona kwenye kibakuli wala nini.
Yes.
Kama ukitaka kuzungumza upendo wa kweli, ngoja itokee msiba.
Hawa.
Sikiliza, ukitokea msiba, kwa mfano ndo amekufa mdada, akiwa amekufa mdada, wanaume mtanisamehe tu, wanaume wenzangu, si ni wanafiki muda mwingine.
Ndio. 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 Wewe.
Unasema Azizi nyonga mkalini ndo amelala kwenye jeneza, lakini unaangalia demu gani kwenye msiba amevaa vizuri, unaangalia kadada gani kanalia vizuri, unashangaa naanza kunyemelea, hata mtu kushikwa hajashikwa.
Wewe. Ayaya. Ndio.
Upendo gani ni wa kinafiki?
Ndio.
Lakini jioni ya leo yuko Yesu mwenye upendo, yuko Yesu mwenye upendo aliyekufa siku ya tatu alipofufuka akasema, imekwisha, mateso yamekwisha, tabu zimekwisha, shida zimekwisha.
Ayayaya. Ah! Ndio. Amina. Amina. Kwisha. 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 Kwisha.
Na jioni ya leo ninayemzungumza, haleluya, tena nyashi nyashi hivyo
Ndio. Ndio. Yeah. Amen. Hey, hivyo hivyo.
ndio hivyo hivyo.
Wewe.
Kama maka watu nikalikuwa kazuri, lakini ni flat screen. Yule baba akaenda kutafuta TV ya chogo.
Wewe Mama Joni wewe. Ndio. Sema baba.
Kuna TV mingine ni ya chogo kweli kweli,
Wewe.
na imejaliwa chogo.
Wewe.
Lakini nataka nikwambie, pamoja na chogo lako,
Sawa. Sawa.
bila Yesu ni kazi bure.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pamoja na uzuri ulionao kama andazi na Bakhresa, kama una Yesu ni kazi bure.
Ndio. Ni bure.
Na jioni ya leo watu hawalingii shepu, watu hawalingii sura, watu wanalingia jina lenye kuokoa.
Sawa. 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 La.
Unaweza kuwa na shepu usiku mzima unakaliwa, ukinyanyuka, jamani, kiuno.
Hey. Ndio. Wachawi hao.
Na wapenda wachawi sana, kwa sababu wanawafanya vizuri, wanawakalia sana,
Sawa. Wewe.
wanawageuza kochi.
Fire.
Tena kochi lenyewe ukiamka unasikia kama mama watu kanalalamika, mara mgongo, mara kiuno, mara miguu.
Ehe. Ndio.
Hiyo miguu wenzako wamegeuza chepe usiku.
Tayari huyo shapiga.
Lakini jioni ya leo kimbilia kwenye jina, jina la Yesu lenye power, jina la Yesu lenye kubadilisha, jina la Yesu lenye kuokoa.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu tuzungumze ukweli ulioko halisi.
Wewe. Sawa.
Watu wazuri wa sura si mnawaona?
Ndio.
Wengine wapo mji huu, wengine wako huko mji.
Watu wameshaharibu mtazamo, lakini jioni ya leo na hiyo sura ulionayo, ni heri ukimbilie kwa Yesu.
Ndio. Sawa. Amina. Amina.
Huyo Yesu ndo mwenye msaada, akukarabati na upya.
Amen.
Maana Yesu anazungumza, anasema mtu hawezi kwenda kwa baba yake bila kupita kwenye mikono yake.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Ninampenda Yesu Elisha, maana Yesu ni fundi mbao.
Amina. Yeah.
Uhalisia alikuwa fundi mbao alipokuwepo hapa duniani.
Yes. Ndio.
Nataka nikwambie, na pia macho ya nyama unaweza kumwona mtu amechakaa, lakini akija kwa Yesu, Yesu anampiga randa, linakuwa mbao nzuri, linakuwa kochi nzuri, linakuwa sofa nzuri.
Sawa. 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 Haya ya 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 ya. Ndio. Ndio. Ndio baba.
Jioni ya leo ungeenda kwa fundi masofa ungenielewa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kuna mbao zinazopelekwa kwa mafundi masofa, zingine mpaka zina udongo udongo,
Ndio. Zimeshapasuka unga unga.
zimeisha pasuka. Fundi mbao anachukua unga ule unga na kuna gundi fulani nyeupe, anaanza kuiungaunga ile mbao.
Sawa.
Alafu kutoka hapo ile mbao ukiitazama imeshapigwa rangi, imeshapigwa polish, unaona mbona kochi la kuvutia sana.
Ndio. Sawa.
Lakini nataka nikwambie, ungeliona toka mara ya kwanza usingetamani.
Sawa. Ndio.
Ninamzungumza sasa Yesu. Kwa maana gani?
Amina.
Yesu ndo anaweza kukupiga msasa, Yesu ndo anaweza kukulanda ukawa uko vizuri, hata kama una shepu, hata kama hauna shepu, ukiwa ndani yake tena kuna uzima, tena uzima tele, tena uzima tele.
Amen. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Hey. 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 Hey.
Haleluya!
Amen.
Elisha, nisomee Yohana sura ya 4.
Yohana ndio. Yohana sura ya 4.
Nisomee hapo baba.
Wewe.
Nisomee hapo baba.